Kuacha una uhuru wa kuacha wote, ila unapoposti mmoja lazima posti wote. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kualika watu kwa ujumla.
Kwa sababu toka tumeingia hapa mpaka sasa hivi mida imeshaenda enda kidogo, najua shughuli zimeshaanza. Lakini wengi ni makomedian, kwamba unasema kwamba hayuko vizuri na wasanii wa Bongo Flava au imekaaje? Kwa sababu kuna sintofahamu hapo.
Hamna, bado mapema, bado mapema. Kwanza ndio saa 5 sijui, si ndio? Bado mapema sana. Wewe unajua sana kuta sasa hivi ndo anaanza akatafute nguo. Kwa hiyo usiseme kwamba wasanii hawajaja. Comedian unaona ni wengi kwa sababu hata sio wenyewe hapa ndo tumefika sasa hivi. Kuna wengine wanafika saa 1, comedian wengi hawana kazi sasa.
Nalo bana, umeposti container moja hivi la kibabe la Cheka Tu. Ni kwamba maybe kuna wasanii ambao mnawatambulisha wapya au imekaaje?
Kuna wasanii wapya wanatambulishwa Cheka Tu. Container jipya linaitwa hilo. Yaani yeah, first year kuchekesha. Kwa hiyo watatambulishwa nafikiri ndani ya siku mbili tatu hapa. Ni watu ambao ni sura mpya kabisa ambazo watu hawajawahi kuziona. Ili lengo tu ni kukuza tasnia, watu waendelee kupata burudani. Sio waishatuchoka bwana watu. Kila siku sisi tu. Yeah.
Ngoma mnataka kusema mama, mnataka kutambulisha wasanii wapya na nyie mnakuwa mnafanyaje maybe?
No, na sisi tupo tunaendelea kufanya ila tunaongeza nguvu. Of course watu ni wengi wanaochekesha mtaani, wenye vipaji ambao wanaomba nafasi. Watu wakiomba nafasi kama wana uwezo wanapewa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao waliomba nafasi na kweli wakaonyesha kweli wanahitaji nafasi kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanya vitu. Kwa hiyo wamewachukua kama walivyo, wameletwa mle ndani, wamesikilizwa, wamepimwa vitu vingi, wameona na vigezo vya kujiunga na Cheka Tu na wakatambulishwa kwa watu kama hawa ni watu wa Cheka Tu. That's why kaandaa hiyo container jipya kwa lengo la kutambulisha comedian wapya kwa jamii, wajue kabisa jamani, Cheka Tu wana timu hii hii na sio kila siku wale wala mtu aka comedian na Cheka Tu anataja watu labda watano wangapi. Sasa hivi inabidi akiambiwa taja comedian na Cheka Tu ashindwe kutaja list ile. Kwa hiyo wapo wengi sana watambulishwa. Lakini
Yaani kitu kingine Ndaro, wewe Ndaro sasa hivi pamoja na Kiredio umekuwa urafiki mkubwa sana. Unadhani urafiki wenu utawafaidisha vipi watu wanaowafuatilia?
Huo ni mwanangu kitambo huo. Yaani urafiki vipi? Hapo kwa sababu watu shuti pamoja.
Wewe unaambia sio urafiki wenu hujaanza muda, yaani umeanza muda sio sasa hivi.
Miaka na miaka, yani kitambo sana.
Okay, na wale wanaofuatilia watafaidika nini kutokana na hichi mnachokifanya sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia mlivyoenda kule Dodoma, mliwaandikisha watu majina na mkawafanyia vitu vya ajabu sana. Kwa nini ilikuwa ni furaha au ni kwa sababu ya mashabiki?
Si nafikiri binafsi mimi kwanza nilifurahi binafsi mwenyewe kwa sababu yani nilikuwa na feel kuchezea akili za wajua. Unajua mastaa wengi wanajuta kwamba mimi yani mimi ndio nimekaa nimemaliza hapa. Na wewe hujamaliza, si tupo hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na feel proud kuona mtu ambaye amekaa anajua na mimi ndio nimemaliza, afu tunamchezea akili kwamba wewe bado.
Na ile idea ya kule Dodoma mlifanya huku mkiwa Dar au mlikuwa kule kule Dodoma mlipokutana?
Tulifanyia Dodoma huko huko.
Ah, kule kule Dodoma.
Nafikiri tulikuwa tumekaa tu. Unajua kwa mimi tukikaa sehemu huwa tunawaza negative. Mfano labda wewe ukikaa hapa unawaza content. Mimi nawaza kitu gani ambacho kimekaa ki negative ambacho kitafurahisha watu. Kwa hata kule Dodoma kitu tumekaa kwenye ukumbi pale. Mimi nikaangalia watu nikamwambia Kiredio. Nakumbuka enzi zangu mimi nasoma. Hawa watu nilikuwa siwaachi hivi hivi. Sasa hizi nilikuwa nishaandikisha majina ya watu wote hapa. Nilikuwa nachukua karatasi najiandika na hapa wengine wanaandika kimeza natia kwenye begi napeleka nyumbani. Kidogo akaniambia mbona kama content ukaifanya, nikamwambia wewe hapa itakuwa ngumu sana hapa, complication nyingi, mambo protocol, akaniambia tunaiforce. Kwa hiyo mimi nitoa idea yake ikomalia itashutiwa na kweli ikashutiwa ikakamilika fresh.
Bana pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa. Ikiwa na Kiredio pamoja na Ndaro Mjeshi hapa wakiwa wametupa mawili matatu, wako Jaco TV moja kwa moja online podcast. Chia.